Hiyo ya mieusi ya kitambo ambayo watu wameanza kuitumia chimami, lakini walikuwa wafahamu kwamba chimami inakaa badala ya nini. Alright. Farida anafanya nini? Turudi kwenye ufaridi sasa, eh? Ufarida wake ya Ufarida Akida.
Kwenye Farida. Yes. Kwanza mimi ni HR professional yangu.
Okay. Amen.
Nimesoma mpaka nimemaliza degree yangu ni HR.
Yeah.
Lakini nimefanya kazi miaka 3. Unajua unaweza ukasomea kitu ile mkumbo.
Yeah.
Mimi ndo katika wale ambao nilikuwa si enjoy kitu ninachofanya.
Yeah.
Yaani nilikuwa HR lakini yani okay, rasilimali watu.
Yeah.
Lakini sikuwa na enjoy. Nilikuwa na behave nisiwe na rekodi mbaya.
Oh yeah.
Lakini nilikuwa napenda sana mambo ya, yani kuna mambo nilikuwa nayapenda.
Yeah.
Urembo, mambo ya media, vitu kama hivyo.
Amen.
Kwa hiyo nikaona tu kwa nini nisirudi tu.
Unapoteza muda.
Kwa hiyo nikawa nafanya tu mishemishe zangu nini, ndo mpaka sasa hivi. Lakini sasa hivi nimekuja nikiwa kama mwana WHA.
Okay.
Ehe, yani WHA
Unakubali tusiulize. Wewe unakubali nini?
ni chama, ni chama.
Ngoja anaelezea huyu yuko sawa. Huyu ni chimami asina, so mama.
Wewe unaitikia itikia sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo anajua namna gani ya kusimamisha maneno na kuyaweka sawa.
Au awe chidadi. Awe chidadi kidogo.
Hivi Chidadi naye iko pia eh?
Mama, hebu tuelezee vizuri. Eti mama tena, mami, tuelezee vizuri.
Wa uchidadi au?
Ah ah.
Hiyo WHA, eh?
Yeah.
WHA ni Women of Hope Alive, ni kifupisho, ni kikundi cha kina dada.
Okay. Yeah. Okay.
Umeona, eh?
Yeah.
Vikundi sasa hivi viko vingi, vikoba sijui nini hivyo, lakini sasa hivi tunaogopa kusema kikundi chenu ni nini hasa, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui.
Amen. Yeah.
Unajua kuna sheria mpya imetoka kuhusiana na hivi vikundi, eh? Kwa hiyo mpaka mjijue mnafanya nini, mnatakiwa kusajiliwa na nani, na mnyie mnatakiwa kujiita nani.
Yeah, sure.
Hiyo pia sasa hivi ndio issue. Lakini sisi ni kikundi kwa sasa cha kina dada ambacho tuko watu 40.
Yeah.
Ehe, na tulianza mwaka 2012.
Yeah.
Tulianza kama 60 70 huko. Kama unajua ile Facebook watu wanaanzisha groups zile mapishi sijui nini umbea vitu kama hivyo.
Amen.
Sasa sisi tukaona like kama tuna group kubwa alafu watu wana nani tofauti, vipaji tofauti, watu wana career tofauti, kwa nini tusikutane tukaanza kufanya kitu? Kwa hiyo tukaanza tu ile kusaidiana. Si unajua ile mtu kafiwa, mtu ana shughuli, mtu ana nini, shughuli za kina mama, za kina dada. Baadaye tukaona no, tunaweza tukaenda beyond hiyo.
Amen.
Yaani tuingie sasa kwenye maendeleo. Unafanya biashara gani? Tunakusupport vipi? Unahitaji mtaji? Yani hivyo. Kwa hiyo tukaingia kwenye masuala ya kununua hisa, tukaingia kwenye hapa katikati unajua group la wadada mkikaa, mwingine anaona vurugu mechi anatoka, mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo tukatoka, mwisho sasa hivi tukabaki watu hao toka 2012 mpaka leo ninavyokuambia tupo 40 na kiukweli tunafanya vizuri.
40. Okay. Amen. Okay. All right. Wewe ni nani pale?
Mimi ni mwenyekiti msaidizi wa kamati ya jamii.
Okay.
Ehe, kamati ambayo inashughulika na mambo yote ya kijamii. Kama kuna matatizo, mwenzetu kapata msiba, kuna shughuli, kuna chochote, ehe, na sisi wenyewe tuna events tunafanya, sisi ndo kamati yetu inahusika.
Majanga yani.
Okay.
Ewa.
Asante. Nimeelewa, tumeelewa general wa Tanzania wote ambao wanasikiliza radio right now yo kuhusiana na kazi ambayo mnafanya nyie WHA.
WHA.
Alright. Kazi nzuri tumependa pia. Nafasi nyingi sana kwa wanawake. Ila sasa natamani tupate some experience kidogo ya kitu ambacho mnafanya. Mnasaidiana watu ambao mko ndani kwa ndani au mnafanya kazi kwa watu wengine ambao ni wanawake wako nje ya jamii yenu nyinyi ya watu 40 ambao mmezunguka?
Tulianza kwanza wenyewe. Unajua kama kitu mkianza, tulianza wenyewe kusaidiana kwanza.
Mlianza wenyewe kufanya nini? Yeah. Okay.
Kwa hiyo tunanunua hisa. Somo la hisa na lenyewe ni somo refu, lakini ni kwamba tunanunua hisa kila mwezi.
Yeah.
Kwa hiyo tukinunua hisa manake kuna hela tunakuwa nazo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wanahitaji mikopo. Kwa hiyo zile pesa zinatumika katika kukopesha wenzetu.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa mwaka kuna faida inapatikana, si unajua kuna riba, lakini inakuwa ni riba nafuu kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kusaidiana.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa mwaka tutakuwa tunajua kila hisa moja ilikuwa na thamani kiasi gani, umeweka hisa ngapi, unapewa pesa yako.
Okay.
Tukaendelea tukajiona tumezidi kukua.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tukasema tuna uwezo wa kusaidia wenzetu nje. Kwa hiyo kwenye kikundi chetu kuna kamati mbalimbali. Kwa kila kamati let's say inapewa milioni 20 kila tunavyoanza kama mtaji. Kwa hiyo wenyewe wanaenda aidha mtatengeneza products tunauza, ama zingine zinatumika kukopesha watu wa nje ambao kama mimi niko kwenye chama lakini kumbuka nina mtu wangu labda namwamini, aidha mdogo wangu, rafiki yangu hayupo kwenye chama lakini ana shida ya pesa.
Yeah.
Kwenda kwenye institute zingine unakuta labda ni kidogo ni vigezo na masharti vinakuwa vigumu kwake.
Yeah.
Kwa hiyo tukaanza kusaidiana namna hiyo.
Oh yeah.
Na kingine ambacho tukasema tusiishie hapo, kwa sababu lengo letu kusaidiana wengine na tuendelee kujisaidia sisi zaidi.
Yeah.
Tulipokuwepo jana tusiwepo leo. Kwa hiyo tukawa tumeanzisha tamasha linaitwa Mwanamke na Kikoba, ambayo tumelifanya mwaka jana tukafanikiwa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tukaona kuna uhitaji wa mambo mengi, tukasema kupitia platform ya Mwanamke na Kikoba ama tamasha la Mwanamke na Kikoba, basi wanawake wengi wapate kujifunza vitu mbalimbali.
Yeah, man.
Umeona eh?
Excellent.
Na ndo mwaka huu tunafanya tena.
Okay. Nice one. Before Asina the Bright here, let me go first. Hivi kwa nafasi ndogo tu ambayo umeizungumza kwa nafasi kubwa kama hiyo hapo. Naelewa pia kwamba inawezekana ikawa ni ndo yale watu tunaonaga wanakopesha nini na nini, kuna watu wengi wako nyuma yao, kampuni mbele na kuja kuitwa labda KISSFM mikopo, kumbe ndo hawa ndo kama nyinyi sasa ambavyo mlivyo, si ndio?
Yes, kwa mfano kama sisi sasa hivi nchi yetu ina sheria zake. Kama mnaingia kwenye masuala ya fedha, kwa maana ya mnatoa pesa irudi kama na faida, maanake lazima muwe mmesajiliwa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi maanake kuna levels. Nafikiri usajili unafanyika BOT. Maana hapo kwenye usajili na kwenyewe ni darasa na lenyewe ya wanawake, yani kwenye wanawake wengi ambao wapo kwenye vikundi lazima wajue, kwa sababu sheria unajua itakapokuja kukata, haijalishi ulikuwa unajua, ulikuwa una ushamba wa hiko kitu au nini, as long ulipewa nafasi ya kujua.
Okay. Au
Kwa hiyo sisi tunataka tuje kuwa na SACCOS.
okay.
Actually ipo kwenye process.
Hiyo ndio future plan. No, yeah.
Hiyo yani ni so sio long, ni yani very soon.
Yeah. Malengo ya muda mfupi.
Yani hayo ni faster, tunaingia kwenye, yani tunataka tuanze kufanya hiyo biashara.
Asante. Usichukulie vibaya kwamba eti ali give up UHR wake au sio kwa sababu ya hii kitu, na haimaanishi kwamba eti UHR alikuwa haumlipi. Watu wengine wanaweza kujiuliza pia eh?
Na wala sio kumbe UHR ni mbaya. Wala.
Umewahi kujutia baada ya kutoka kwa HR kuja kufanya kazi huku kwa ya kujiajiri? Hiyo maana nimejiajiri eh?
Mimi naangalia matamanio yangu kwa sababu sikuwahi kutamani tena kurudi kwenye UHR. Kwa hiyo maana yake sijawahi kujutia.
Okay.
Sikuwahi kutamani kurudi.
Au kampuni haikuwa nini sana? Haikuwa kubwa.
Nilikuwa nafanya kazi kampuni kubwa rafiki yangu. Nilikuwa nafanya African Barrick, Acacia, Iringa huko na I mean na wapi Shinyanga, Bulyanhulu.
Yeah. Oh yeah.
Hebu niambie, nilikuwa naishi under zero cost that time.
Yeah.
Sijui kama unanielewa, mishahara mitatu inakutana.
Budget ipo ya kutosha kabisa.
Alafu hapo nimetoka tu chuo. Lakini baada ya kukaa miaka miwili mitatu nikaona yani mazingira kule nini, unajua tena sisi tuna ndoto zetu eh.
Yeah. Yeah.
Unaona kama hauishi kwenye hizo ndoto zako.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikaamua hapa nisipoteze muda sana.
Hivi unaweza ukajuaje kama unapoteza muda kwa kazi ambayo unafanya?
Mimi nilikuwa si enjoy. Yaani nilikuwa unajua unatakiwa ufanye kitu ambacho unakipenda. Nilikuwa sawa ndio unapata pesa za kujikimu, si ndio?
Yeah.
Lakini unaingia ofisini yani unafanya ile kwa shida, wakati naona kuna njia nyingine naweza nikapata, alafu pia nikawa na furaha na kile. Na mimi najiamini nikiwa nafanya kitu ambacho nina furaha nacho, nazidisha ubunifu. Sio, unanielewa? Yaani ile creativity yangu inazidi.
Okay.
Yaani kila saa nataka kuenda zaidi.
Yeah.
Lakini wakati niko pale nilikuwa naona nimejifunga. Kulikuwa kuna rules, kulikuwa kuna yaani nafuata kama vile mkeka nimewekewa.
Yeah.
Ukitaka kumwajiri mtu unatakiwa ufanye process 1 2 3, sio zaidi ya hapo. Umenielewa?
Yeah.
Mtu akija labda kuna kesi hearing unaifanya njia hii hapa 1 2, yani mfumo unapewa. Kwa hiyo unaendesha kila kitu kwa kufuata policy ambazo ipo, hivyo.
Mfumo. Yeah, man.
Kwani kama nilikuwa nimejibana, nafikiri nimezaliwa na artist ndani yangu. Natamani kujaribu vitu, natamani kwenda. Kwa sasa ukienda sehemu ambayo kwenye kampuni na sheria zake, wewe unataka kufanya vitu vyako, maanake umekiuka.
Yeah.
Umenielewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukafukuzwa au ukajiwekea ile reputation mbaya. Mimi sikuwa nataka. Yaani kuna kipindi kabisa nilikuwa najiona nachoka.
No, okay. Oh yeah.
Yaani nachoka kila siku miaka mitatu, yani kila siku nikiingia ofisini nafanya A B C.
Vitu vinavyofanana kila siku, yeah.
Kila yani nafanya A B C. Lakini kuna watu nilikuwa nawaona wana enjoy kwa sababu Hicho ndicho walichokuwa wanakipenda.
Au labda kwa sababu ni hela ni nyingi nini.
Like, wewe hujawahi kuona watu wana hela lakini hawana furaha?
Sawa, najaribu kufikiria kwamba inawezekana mtu mwingine kwa sababu it's all about to get paid, kwa hiyo mimi naweza kufanya tu.
Kuna watu wako hivyo. Yaani mtu unaona kabisa sina namna hapa, lazima tu nifanye.
Lakini katika uhalisia ni kwamba tukipiga mahesabu madogo ya kule na huku, upatikanaji kidogo kipato kule ilikuwa ni nyingi, lakini kwa sababu huku ni ndoto zako is fresh.
Ya kule sio kama ilikuwa nyingi.
Yeah.
Alafu pia natamani watu wajue yaani watu kuna kitu hawakielewi.
Yeah. Kitu gani hicho?
Kulikuwa hakuna utofauti wa ile malipo ya watu wanaofanya kule na watu waliokuwa wanafanya makampuni ya huku. Yaani kwa mfano mimi ni HR officer wa kule wa kwenye madini, alafu na HR officer wa huku kwenye kampuni zingine huku.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa hakuna tofauti sana. Tofauti ipo kwenye wale ambao kuanzia superintendent labda sijui, yani wale ambao wana ngazi wako viongozi wakubwa.
Wakubwa kabisa.
Mimi ndo niliona ndo kuna tofauti.
Okay.
Yaani ile ndo niliona kuna tofauti kiukweli. Lakini huku level zingine huku sasa niambie kule kwa mfano kama mgodini HR mnaweza mkawa HR 20.
Amen. Yeah.
Believe me 20. Umenielewa?
Yeah.
Alafu cheo au ni officers labda na assistant officers. Alafu cheo kinachofuata hapo ni senior. Senior wanatakiwa watatu kwa sababu section ziko tatu.
Yeah.
From 20 mna fight miaka mingapi kila mtu aje apate hizo nafasi tatu.
Kabisa.
Kutoka pale kuna superintendent mmoja. Kutoka pale kuna HR manager mmoja. Kwa hiyo hata growth yake nilikuwa naiona ni ndogo, yani iko slow. Yani kukua kwangu hata ukuruke watu 20 kama vile ndo Lakini huku kwenye makampuni yetu sisi unakuta kwenye ofisi kuna HR watatu wa ngapi.
Okay. Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hapo unajua nikitoka officer naingia labda senior katika wale watatu, au ukifight unajua na fight na watu wawili tu watatu nini unaweza ukapanda cheo. Sio kama umenielewa.
Amen. Yeah. Hivi huku elimu sio sana huku ambako sasa hivi tupo eh?
Elimu, yes, elimu ya mtaani ndio sana.
Uhitajikaji elimu ya mtaani ndio inatakiwa huko.
Ukiwa na ingine ya shule inakusaidia zaidi.
Lakini elimu ya mtaani kuna muda unaweza kafikiria kama ulijutia.
Lakini elimu ya mtaani. Alafu mimi naiamini sana eh? Nilijutia?
Kusoma tu hivyo muda mrefu kule nini.
Nope. Nope. Kwenye kusoma sikujutia. Kwenye kusoma sikujutia kabisa.
Yeah.
Sema yawezekana najutia nilichokisomea.
Sicho.
Na mimi nikwambieni, ngoja niwaambie watu.
Bora ungebaki mtaani tu. Yeah.
Yaani kama sasa hivi kiukweli hii mikumbo bwana ya kufuatisha unaenda kusoma nini? Kina rafiki zangu wanaenda kusoma nini zile tunaita zile groups nini?
Yeah, faculty fulani hivi.
I say so nzuri, sio nzuri. Mimi wakati kipindi hicho tunasoma, yani tulikuwa tunasikia Mzumbe bwana ndio unajua chuo fulani.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ewa, yani ndio watu wana akili kule.
Na ukienda Mzumbe unaonekana ndo umesoma.
Lakini Mzumbe mimi hakukuwa na kozi yangu.
Don't take it personal. Haimaanishi kwamba eti sijui
Yaani zile za kuaminishwa hizo.
Ni zile tu za yeye, sisi wenyewe tukikaa, si unajua kuna wengine wanaamini UD, umeelewa?
yeah. Yeah.
Kuna wengine wanaamini wapi. Sasa ukikaa baadaye ndo unakumbuka kwamba kule nilikoenda nilienda na ile group yangu, lakini hakukuwa na kozi ambayo nilikuwa labda naihitaji.
Amen.
Umenielewa?
Yeah.
Alafu baadaye ndo unakuja, mimi kiukweli nilienda Mzumbe na group. Nilienda na ile sifa, umeelewa eh?
Okay. Kozi gani ambayo wewe ilikuwa ni kozi yako?
Mimi yani kiukweli nilikuwa nataka niingie kwenye masuala ya arts ambayo ningesoma UD ingekuwa rahisi sana. Hata sociology angalau, yani vitu kama hivyo ambavyo vya kijamii unajua unaweza ukajiongeza.
Yeah. Okay.
Ilikuwa rahisi.